Katika taarifa nyingine ya tanzia, watu wanne wameuawa na wapiganaji wa Al-Shabaab katika kaunti ya Lamu. Waathiriwa waliuawa katika eneo la Maleli mjini Witu. Inaarifiwa kuwa washambulizi hao pia walizichoma nyumba za wenyeji wa eneo hilo ambalo limekumbwa na visa vya mashambulizi ya kigaidi katika muda wa hivi karibuni na kutatiza maisha ya wengi. Shambulizi hilo limetokea siku chache baada ya maafisa watano wa polisi kuuawa na wapiganaji hao katika kaunti ya Garissa. Eneo la Lamu limekumbwa na hatari ya mashambulizi baada ya wanamgambo hao kukita kambi katika msitu wa Boni.
Ground. They also torched 3 houses. The matter is under active investigation by our security agencies to determine who did it and for what reason. We want to deal with this issue decisively so that we don't keep on having a recurrence of this. We urge residents of Lamu, be they farmers and herders, to coexist and to live in harmony. We don't wish to see these squabbles between farmers and herders every other day. As for Boni Forest, this is a gazetted operation area to give the security officers a latitude to operate and deal with Al-Shabaab, an enemy of the state. Our biggest question is, some herders have invaded the place. They don't see anybody crisscrossing the forest or setting up camps. We urge all the herders who are in the forest, and let this message get them and those who own the cattle there, to leave the forest so that we can conduct the operation.